Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina anaitwa Elisha Abeli Gayo, ni makamu mwenyekiti wa kikundi cha vijana kazini kutoka mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Luchelele, mtaa Kisoko. Tunajishughulisha na ufugaji wa Jamhuri ya Muungano tarehe 30 Januari 2024. Kikundi chetu tuliweza kupata mkopo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia benki ya TADB kiasi cha shilingi milioni 117. Kiasi cha shilingi milioni 117 hatukupewa katika mfumo wa kesh, ilikuwa katika mfumo wa vifaa kwa maana ya chakula, vifaranga pamoja na keji. Na mkopo huo uligawanyika katika makundi mawili kwa maana mkopo wa muda mfupi na mkopo wa muda mrefu. Nikizungumza mkopo wa muda mrefu nazungumzia keji, nikizungumza mkopo wa muda mfupi nazungumzia chakula pamoja na vifaranga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikundi chetu tuliweza kupata vifaranga 71,600 ambavyo viligharimu kiasi cha shilingi milioni 12,888,000 na tuliweza kupata tani za chakula tani 21,504 ambacho kiligharimu kiasi cha shilingi milioni 70, na tuliweza kupata keji 4 ambazo ziliweza kugharimu kiasi cha shilingi milioni 35 na hivyo kufanya mkopo kuwa kiasi cha shilingi milioni 117. Tuliweza kupandikiza vifaranga hivyo, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi tarehe 27 mwezi wa 3 2024. Tukavuna tarehe 5 mwezi wa 11 2024 tukapata kiasi cha tani 13. Kiasi hicho cha tani 13 ukikizidisha na bei ambayo tuliouzia kwa kilo ilikuwa ni shilingi 7,800, tukapata jumla kuu ya shilingi milioni 101,400,000, na tukaweza kurejesha mkopo wote wa muda mfupi wa shilingi milioni 82, na tumeweza kupewa tena mkopo mwingine na bado tuko tunaendelea na kazi na vijana wapo kazini hadi sasa hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayezungumza mbele yako mimi ni mhitimu wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM, nimehitimu Bachelor of Science in Taxation 2020. Kwa kutambua fursa ambayo nilipewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nikachangamkia fursa ya uchumi wa bluu, ndipo nimejiajiri mimi mwenyewe na nimeajiri watu wengine watatu hadi sasa hivi wako site na wanafanya kazi.